Cha afya cha Bwisya kwenye kisiwa hiki cha Ukara, na maelfu ya watu wamefika hapa kama si mamia, wakija kutambua ndugu zao na zoezi la kuokoa ama kutoa miili katika ajali ile ya kile kivuko cha MV Nyerere ingali ikiendelea. Na katika kituo hiki cha afya, bahati nzuri nimefanikiwa kukutana hapa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe. Mheshimiwa Waziri, habari ya wakati huu kwanza?
Nashukuru. Habari tunaendelea, lakini habari ndo kama hiyo ambayo Watanzania wote niseme, ndugu zangu, tumepata msiba mkubwa jana saa 8:10. Kivuko chetu cha MV Nyerere kimepata ajali, kimezama bado mita 100 kufika kwenye sehemu la gati. Kwa hiyo jana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara waliungana kwa pamoja, wakafanya zoezi, wakapanga taratibu na wakaanza zoezi la uokoaji. Na jana walifanikiwa kupata miili 40 ambayo walikuwa tayari wameshapoteza maisha. Leo tumeanza zoezi tena. Kwa bahati nzuri na mimi nimeingia hapa kabla ya saa 3 kwenye kisiwa hiki cha Ukara. Nimeenda kule majini, nikiwa kule tulifanikiwa kuopoa Watanzania waliopoteza maisha 35, kwa hiyo jumla 75. Hivi ninavyozungumza zoezi linaendelea la uokoaji. Kwa hiyo taarifa kamili tutaipata na hatuwezi kulala leo. Lazima tuhakikishe kwamba wote ambao wamenasa kwenye kile kivuko lazima watolewe, na tumeshajipanga, tupo wote, jeshi lipo hapa, polisi wapo, waokoaji wale divers wapo, vyombo vipo, na tumeshaweka taratibu tayari. Masanduku yanachongwa, viongozi wa dini wapo. Kwa hiyo baada ya muda kama masaa 2 hivi tutaanza zoezi la kuambia wananchi watambue ndugu zao waliotangulia mbele ya haki, na taratibu zote za kimila za sisi wa Tanzania zitafanyika. Kila mtu atazikwa kwa utaratibu wake kulingana na dini pamoja na mila yake. Kwa hiyo kama serikali imeshajipanga kwa hilo, lakini la msingi niseme tu tunawapa pole sana wale waliofiwa na ndugu wa karibu, lakini tunajipa pole wa Tanzania wote kwamba tumepoteza ndugu zetu wengi kwenye hii ajali mbaya sana ambayo imetokea jana.
Na Mheshimiwa Waziri, malalamiko na maneno ya wananchi wengi wanataja kwamba ajali ile kivuko kilijaza kupita kiasi. Hali hii umeipokea vipi? Maana inaonekana ni tatizo ambalo limelalamikiwa kwa muda mrefu sana, kivuko kujaza mizigo na watu kupita kiwango cha uwezo wake.
Kwa bahati nzuri sasa hivi tumekuja tumekamilika. Vyombo vya kiuchunguzi vipo hapa. Nimekuja na mkurugenzi wa DCI, nimekuja naye kwenye ndege leo asubuhi na tumepanda naye helikopta na vijana wake. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinafanyiwa kazi. Sasa saa hizi tunashughulikia uokoaji na kuwastili wenzetu, alafu baadaye uchunguzi utafanyika ili tuweze kama Watanzania, jambo likitokea lazima mjiweke vizuri ili lisitokee tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi kusema kama ilijaza sana, lakini kwa bahati nzuri kila kitu kitaokolewa, hata mzigo utaonekana. Kwa hiyo kama ilijaza sana watu, taarifa zitatolewa.
Ajali limetokea takriban mita 100 kabla ya kufika kwenye kisiwa hiki cha Ukara, na kwa zoezi ambalo linaendelea, ikifika jioni kama jana, zoezi la uokoaji lilisitishwa kutokana na giza. Makadirio yakoje Mheshimiwa Waziri? Itachukua muda gani zoezi hili?
Hatutarajii kufika huko, tunatarajia tuwe tumeshamaliza mpaka itakapokuwa imefika kwenye majira ya saa 12 Leo.
Leo.
Yeah.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Naam, Mbozi Katala na mtazamaji wa Dira ya Mchana kupita TBC1 ni Mheshimiwa.